Mpenzi msikilizaji, ni kualike katika sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Kuwa Uyaone, simulizi ambayo imepokelewa vizuri ndani na nje ya Tanzania. Pia ni wapongeze wote mliofuatilia Clouds TV tarehe 9 mwezi wa 9 2017 na kusikiliza nilichozungumza na kunitumia jumbe zenu kupitia simu yangu ya mkononi. Sehemu ya 4 ilipokuwa imeishia ni pale Anita alifungua mlango ghafla na kuonana uso kwa uso na Baba Linda, huku kila mmoja akishangaa kwa kufumba kinywa chake kwa viganja. Tuendelee na sehemu ya 5, ila tukumbuke wadhamini wa simulizi hii ni Meru Community Bank, ambao wapo kwa ajili ya kuchochea maendeleo yako kiuchumi. Cha kufanya, fungua akaunti yako uweze kupata mikopo ya biashara, kilimo pamoja na mikopo ya vikundi na usafiri. Kwa maelezo zaidi wasiliana na watoa huduma wa Meru Community Bank kupitia nambari ya simu ya mkononi 0756081588 au fika katika tawi lililopo Arusha mjini, makutano ya barabara ya Martin na Bondeni, au fika makao makuu yaliyopo Usariva, kituo cha Leganga, barabara ya Arusha Moshi. Tuanze sehemu ya 5. Baba Linda hakuamini alipomuona Anita, mazingira ambayo hakuwahi kutaraji kumuona. Naye Anita alishindwa kujielewa, huku akihisi pengine atakuwepo ndotoni, lakini haikuwa hivyo. Anita alimsogelea Baba Linda huku akimuuliza, kulikoni, huku umefuata nini? Baba Linda alitikisa kichwa kwa kushangazwa na swali la Anita, huku akimshika Anita mkono akimvuta kuelekea ubavu wa pili wa gari la Anita. Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Aliongea Baba Linda. Anita alimshika mikono yote miwili huku akipumua kwa kuvuta pumzi katika tumbo lake. Akili ya Anita ilichoka kutafakari na kujikuta machozi yanamtoka. Baba Linda aling'ang'ana sana kuomba msamaha, ili hali Anita alikuwa hajaweza kutambua kosa la Baba Linda. Mama Linda akiwa anaendelea kuandaa chakula, alisikia minong'ono na kusogelea dirishani. Kitendo cha kusogeza pazia, aliona watu wawili wamesimama karibu na gari la Anita, lakini hakuweza kuangamua kwa sababu walionekana sehemu ya vichwa vyao. Wakati huo huo, Mama Linda alienda sebleni kuangalia kama Anita alikuwa amesharudi toka muda ule alivyofuata simu yake kwenye gari. Mama Linda alipomkosa Anita sebleni, alifungua mlango wa mbele na kutoka ili kuweza kutambua Anita alikuwa na nani na ni mazungumzo gani yalikuwa yanaendelea. Kitendo cha kuangalia kwa makini bila kuonekana, alimuona mume wake akiwa anaongea na Anita. Mama Linda alirudi nyuma hatua moja. Hakuamini alichokiona. Alitazama chini kwa kutafakari, lakini bado hakuamini alichokiona. Ilimbidi kurudia tena kutazama. Ghafla Anita na Baba Linda wakati huo nao walianza kuondoka kuelekea ndani. Mama Linda aliwahi ndani kwa haraka zaidi na kuendelea na shughuli zake, akitaraji kukaa kimya ili aweze kujua undani wa jambo hilo. Punde si punde alitangulia kuingia Anita, na baada ya dakika 5 aliingia Baba Linda. Mama Linda akiwa jikoni alisikia sauti ya mume wake ikiwa inamuita, Mama Linda, Mama Linda e. Be mume wangu. Hapo Baba Linda alihisi pengine atakuwa ameonekana, huku akijiuliza, mbona kama huyu mtu hajashtuka kusikia sauti yangu? Yaani kama alikuwa amejiandaa kuniitikia. Wakati wa tafakari hiyo, Mama Linda alikuwa ameshamfikia mume wake na kumkumbatia kumuonesha kumkosa kwa muda mrefu. Wakati huo Anita aliingia chumbani kwa Linda huku akiwa hana amani kuwepo kwa kina Linda. Anita akiwa amekaa kitandani, alitoa macho akielekeza ukutani huku akitafakari. Inawezekanaje najikuta na hali hii?
Ni wapi nilipokosea mimi? Leo hii nakuja kukaa nyumba moja na awara wangu? Hapana, hili jambo sio la kawaida, na nikicheza tu hapa nitauawa. Anita aligeuza macho kumtazama Linda na kukumbuka siku ya ajali na kujuta kwa nini siku hiyo alitembea na gari, kwani yasingemkuta yote hayo. Baba Linda alimweleza mke wake kile kilichotokea kwa kuchukuliwa na askari chini ya ulinzi mkali, huku jambo hilo likimsikitisha Mama Linda kutokana na taarifa za tukio hilo zikidai kuna jambo la kiuchunguzi dhidi ya Baba Linda kudaiwa kuhusika na biashara ya madawa ya kulevya. Baada ya Baba Linda kueleza jambo hilo kiufupi, Mama Linda alimpasha mume wake taarifa za mwanaye kupata ajali ya gari, huku Baba Linda akijifanya hatambui chochote na kuonesha hali ya kushtuka na kumtaka mke wake waende katika chumba cha Linda kumuona. Walipofika chumbani kwa Linda, Baba Linda alionyesha hali ya kushtuka kinafiki, ile hali alitegemea kumkuta Anita chumbani. Mama Linda alijifanya ajui chochote na alimtambulisha Anita huku hasira zikijaa katika kifua chake. Hakika Mama Linda alijikaza hivyo hivyo ili siku moja aje kujua kweli ya Anita na Baba Linda. Siku mbili baadaye, Anita akitarajiwa kuondoka kesho yake, usiku wa saa 8 alishangaa kuona kivuli cha mtu na hatimaye aliamka na kukaa pembezoni mwa kitanda huku akiwa na uoga kupita kiasi. Zilipita sekunde kadhaa kivuli kile kikiwa kisogei tena, na Anita alijivuta ili kuwasha taa, lakini ghafla alishikwa mkono huku akiguswa na kisu shavuni na kusikia sauti, "Kaa kimya." Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii ya Kuwa Uyaone. Kumbuka ulikuwa nami Gadiel Kitomari. Unaweza kunipata kupitia nambari ya simu ya mkononi 0769 780063. Asanteni na kwa heri kwa sasa.